Tukielekea mahakamani, wakili wa mhubiri tata Paul Mackenzie Lawrence Obonyo amekana kuwa mteja wake anahusika na kueneza itikadi kali akiwa gerezani kwa kuwapigia simu wafuasi wake walio nje. Haya yanajiri huku baadhi ya familia zilizowapoteza wapendwa wao Shakahola kutaka majibu kuhusu hatma ya jamaa zao zaidi ya miaka 2 baada ya miili kufukuliwa msituni. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Madai kuwa Paul Mackenzie bado anaendeleza injili potovu na itikadi kali akiwa gerezani yamepingwa vikali na wakili wake Lawrence Obonyo, anayesema ni njama ya kumpaka tope mhubiri huyo tata ambaye tayari anakabiliwa na kesi nne tofauti mahakamani.
He has nothing to do with the issue of radicalization that is happening. Of course, what is accused of and also what is happening right now. What he's saying is that this is just a scheme to try and tarnish his name so that he can be seen as an evil and non-straightforward person in the eyes of the court and in the eyes of the public.
Semi za waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pia zikimkata maini wakili huyo ambaye sasa anatishia kuchukua hatua endapo waziri hatakoma kutoa matamshi kwa kesi iliyoko mbele ya mizani ya haki.
He himself being an advocate, he knows very well that that would amount to sub judice, because at the end of the day, the courts are competent and they know what they are doing. Number two, he is also speaking from a position of lack of awareness.
Na katika mtaa wa kwa Binzaro huko Kilifi, baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao msituni Shakahola zilikuwa hapa kuwasaka waliotoweka, japo kwa matumaini finyu walinyimwa nafasi ya kuingia ndani pamoja na wanaharakati wa kutetea haki.
Tukaambiwa kwamba hairuhusiwi watu kuingia. So tuko hapa tunaomba tu serikali, sababu kama ni watu walipotea, wacha kuwe na uwazi, ifuatiliwe ili tujue hizi jamii ambazo zilipotea, watu wao walipotea wanasaidika vipi.
Maafisa wa polisi wameendelea kushika doria ndani na nje ya kila boma na makazi hapa kwa Binzaro, huku maafisa wa DCI wakiendelea na uchunguzi wao. Hii ni baada ya maiti moja kupatikana na watu waliodhoofika kuokolewa kutoka eneo hili. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.